J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji, nipo na mzee wa data Ramadhani Mbwaduke. Lengo kubwa zaidi ni kuzungumza habari za kimichezo. Naitwa Christopher Beda, mwana Nuro, na nyuma ya kamera ni AP Classic. Mlibwanji popote pale mlipo. Huyu hapa mzee wa data Ramadhani Mbwaduke. Tupige stori mitatu za kimichezo na burudani. Uko sawa?
Mimi niko vizuri Chris, sijui wewe.
Mimi niko salama.
Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yote kheri.
Mzee wa data, tunafahamu ya kwamba msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara umemalizika. Licha ya hivyo, hata mashindano ya kimataifa, yaani klabu bingwa, kombe la shirikisho, yote yamekwisha tamatika. Tumejua bingwa ni nani. Naam, nataka turejee kwa upande wa mnyama Simba Msimbazi ambaye kashiriki mashindano mengi sana licha ya kwamba hajachukua ubingwa. Nataka kufahamu angalau 2%, wanasema man, pesa ambazo Simba wamezipata hasa katika msimu wa 2024-25 katika mashindano yote ambayo Simba wameshindana.
Kwa haraka haraka ninayokumbuka ni michuano itakuwa ya ligi kuu na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo Simba walikwenda mpaka hatua ya fainali, wakacheza dhidi ya RS Berkane katika fainali mbili. Mechi ya kwanza wakafungwa 2-2 kule Morocco, ya pili New Amaan Complex 1-1, matokeo jumla ikawa 3-1, ikawa wamekosa hiyo fursa ya kulitwaa hilo taji. Sasa ukiangalia kwenye michuano hii miwili ambayo ndo naikumbuka, maanake Simba wameshiriki michuano mingi, lakini kwa maana ya fedha nakumbuka mikubwa ni hiyo miwili, ikiwa moja kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho, kitendo cha Simba kufika fainali kwa taratibu za CAF kwenye zawadi ya fedha kulingana na hatua unaofika kwenye michuano ya kombe la shirikisho, kufika fainali maanake walipata dola za Marekani milioni 1, sababu mshindi anapata dola za Kimarekani milioni 2, mwana fainali ambaye ni Simba dola milioni 1. Sasa leo hii mbadilishano wa fedha leo itabidi kuwakumbusha watazamaji wako, kwa sababu fedha huwa zinabadilika thamani ya mbadilishano kulingana na siku, saa. Kwa hapo tunapozungumza ni baada ya magharibi, baada ya jioni kwa tarehe ya leo ambayo ni tarehe 5 mwezi wa 7 2025. Mbadilishano wa fedha kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania, dola moja ni sawasawa na shilingi 2626 na senti 36. Sasa unapozungumza dola milioni 1, maana yake unazidisha na hii shilingi 2626 na senti 36. Lakini hawakuishia tu kupata dola milioni 1. Kuna dola 50,000 walizipata kwa kushiriki zile tunasema preliminary stage. Si ndio? Si Simba si walicheza na, maana kuna preliminary stage zipo mbili. Kuna ile ya kwanza alafu kuna ile ya pili. Hii ya pili ambayo ukitoka hapo unaingia kwenye hatua ya makundi. Sasa Simba walicheza dhidi ya Al Ahli Tripoli wakafuzu kwenda hatua ya makundi. Simba walikuwa ni miongoni mwa timu ambazo hazikuanzia zile za mwanzo kabisa, ambazo kimsingi kwa Kiswahili unaweza kusema michuano ya kuchuja vibonde ili wabaki ambao wana msuli wa kwenda kushiriki michuano ya klabu ya CAF kwa msimu husika. Mimi ndo wanachukuliaga hivyo. Kiingereza tu preliminary stage ya awali ile, alafu kuna preliminary stage ya pili, sijui raundi ya pili wanaita raundi ya kwanza, alafu hatua ya makundi. Mimi hiyo sio mtu mwingine, mimi nachukulia kwamba ni raundi za kuondoa vibonde, zibaki timu za maana kwa msimu husika. Sasa Simba kwenye taratibu za CAF chini ya Rais Dr. Patrice Motsepe, siku hizi kwenye zile preliminary stage zile za awali, kila timu inapata dola 50,000. Kwa Simba walipata dola 50,000 kama zilivyokuwa timu nyingine, lakini alafu kuna hii dola milioni 1 ya kufika fainali kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunazungumzia dola 1,050. Amini dola milioni 1 na 50,000. Maana kuna milioni 1 jumlisha shilingi nani dola 50,000. Sasa ukibadilisha kwa fedha leo hii tumeshatoka kusema dola moja ni shilingi 2626 na senti 36. Unazidisha sasa na dola milioni 1 na 50,000. Ukizidisha vizuri utapata dola bilioni 2 milioni 257 laki 678. Lakini kwenye ligi kuu Tanzania bara Simba wamemaliza wa pili. Wa pili kwa msimu huu anapata milioni 500. Kwa hiyo ambazo zinatoka Azam Media, lakini vile vile tunajua kuna fedha nyingine zinatoka NBC ambao ni title sponsor. Lakini kwa ujumla ukichukua ile milioni 500 ongezea zile bilioni 2 na milioni 700, bilioni 2 milioni 757 na laki sita sabini na nane. Ukiongeza milioni 500 utapata bilioni 3 milioni 257 na laki sita sabini na nane. Hizo ndo fedha ambazo Simba wamezipata. Ingawa ukiangalia vizuri wamezitolea jasho la kutosha, kwa sababu je, ukishafika fainali ya kombe la shirikisho, ukianza kuhesabu hatua ya makundi, mechi walizocheza nyumbani na ugenini, jumla mechi ni 12. Kwa hiyo mechi za ugenini 6. Halafu ukiweka na preliminary kwenye hatua za awali ni mechi moja ile dhidi ya Al Ahli Tripoli ya kina Mabululu. Kwa hiyo Simba walisafiri kwenda Libya, walisafiri kwenda Angola, walisafiri kwenda Tunisia. Angola kucheza dhidi ya Bravo Shidmakish, walikwenda Tunisia kucheza na CS Sfaxien, walikwenda Algeria kucheza na CS Constantine, walikwenda Misri kucheza na Al Masry hatua ya robo finali, walikwenda Afrika Kusini kucheza dhidi ya Stellenbosch, wakienda Morocco kucheza fainali ya kwanza dhidi ya RS Berkane. Kwa hiyo walisafiri nje mara 7, lakini kimsingi fedha hizo wewe unasema nini, mpunga, ngawira, ita vyovyote, walipata kwa michuano hii miwili, Ligi Kuu Tanzania Bara ambao wamemaliza nafasi ya pili nyuma ya tani zao jadi Yanga ambao walitoa ubingwa. Unachukua milioni 500 ukijumlia, ukiongeza na zile fedha ambazo tulishaziweka katika shilingi, ndio unapata bilioni 3 milioni 257 laki sita sabini na nane. Kwa watazamaji wako, ukiwa na bilioni 1 una uwezo wa kuwa wewe unakaa unakunywa juisi na kuangalia TV kila siku, unatumia shilingi elfu hamsini hamsini kwa miaka 54 na miezi 8 ndio bilioni 1 inaisha. Sasa Simba mpata bilioni 3, miaka 54 na miezi 8 ndio inaisha bilioni 1. Kila siku unachomoa elfu hamsini unakula.
Yaani ufanye kazi yoyote.
Ufanyi kazi. Yes, ufanyi kazi. Wewe unaangalia TV na
Ufanye kazi, ufanye biashara hapo.
hela, yani unachomoa tu elfu hamsini asubuhi unampa, wewe unampa nani? Wife au dada? Unaitika dada au shangazi.
Dada. Dada.
Sawa, tunajua.
Kwa hiyo miaka 54.
Miaka 54 na miezi 8 ndio inaisha bilioni 1 kama kila siku unatumia elfu hamsini hamsini. Sasa Simba ina maana wameingiza bilioni 3 milioni 257 laki sita sabini na nane.
Ndio.
Yeah, ndio hivyo.
Kumbe Simba sio kinyonge. Mashindano ambayo wamecheza kama mfano kama CAF Confederation, lakini pia ligi kuu, kuna namna wamepata kitu.
Ndio, lakini nimegusia hapa kidogo juu ya gharama. Maana mtu mwingine shabiki wa Simba asianze kutolea macho fedha. Hapana, gharama za uendeshaji klabu ni kubwa sana. Bajeti ya Simba ilikuwa ni zaidi ya bilioni 20. Kwa hiyo hizi ni sehemu ambazo ukifanya vizuri inapunguza makali ya uendeshaji, gharama za uendeshaji wa timu. Nikwambia hapa safari nimekutajia, safari 7, crew ile inasafiri kwa maana wachezaji 18 na viongozi 7 kwa mujibu wa kanuni za CAF za michuano iliyomalizika msimu 2024-2025. Ina maana watu wanaotambulika kwenye documents za CAF ni watu 25. Yaani 18 wachezaji na maafisa 7. Wanaita viongozi, lakini ndani yake unapata benchi la ufundi hapo, kocha, mafizio, vyovyote watakavyo wenyewe, lakini jumla watu 25. Kwenda Libya, Tripoli, kwenda Angola, kwenda Tunisia, kwenda Algeria, kwenda Misri, kwenda Afrika Kusini, kwenda Morocco. Nimezungumzia safari za mechi za away, sijazungumzia maandalizi mechi za ndani. Kwa hiyo ni fedha nyingi, inasaidia kupunguza makali ya uendeshaji timu, lakini ikumbuke kwamba kuna gharama pia zipo nyingi katika kufika hatua kama waliofika Simba.
Mzee wa data, mimi ni kushukuru sana.
Shukrani jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.